Ebana, hii hapa ni story ya huzuni sana kutoka kwa Diva the Boss. Niko hapa kukufahamisha juu ya kila kitu, lakini pia fahamu kwamba Diva ameweza kufunguka. Endapo itatokea akafariki hata kesho, basi anaomba akumbukwe kwa mema yote ambayo amewahi kuyatenda. Miongoni mwa mema ambayo amewahi kuyatenda, mambo mengi ambayo ameyafanya Diva the Boss, basi ni pamoja na yeye kusaidia sana watoto yatima na watu wengine tu ambao hawajiwezi. Haya hapa pia ni yeye ameweza kuyaelezea kiundani ni kwa nini Diva the Boss ameweza kufunguka haya hapa yote. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa furaha, amani, upendo na vitu vingine kibao ni muhimu kuliko hata kupata pesa. Diva huyu ambaye amekuwa akizungumza kuwa na pesa nyingi, lakini juzi tumeona akiwa na furaha ya kupata gari mpya ambayo alizungumza kwamba inauzwa shilingi milioni 300, na akasema ni miongoni mwa furaha ambayo alikuwa anategemea kuipata kwenye maisha yake. Lakini hivyo hapo sio vitu ambavyo vinaweza kufanya maisha yake yakawa na furaha endapo swala lake zima la kupata mtoto pia litakuwa haliwezekani mpaka sasa hivi. Jana Diva the Boss alikuwa hospitali na watu wengi tulikuwa tunafahamu hivyo, lakini before hata ya kufahamu kwamba yeye yuko hospitali, kulikuwa na stori zingine tu kuhusiana na yeye kubeba ujauzito and then ukaja kuharibika. Japokuwa hapo ndani kuna stori nyingine ambayo inaingia kutoka kwa dada yetu anaitwa Mange Kimambi, alizungumza mambo mengi sana. Haya hapa yote huenda ni mambo ambayo yamepelekea Diva kuwa kwenye wakati mgumu. Miongoni mwa story pia ambayo imezungumzwa juzi kati hapa ni lifestyle ya Diva the Boss ambayo amekuwa akiishi, na hii pia alizungumza ni Mange Kimambi mwenyewe. Hizi ni story ambazo huenda mpaka sasa hivi ninavyozungumza na kuchanganya kidogo, lakini lengo langu ni wewe kunisikiliza kwa makini ili nikufahamishe moja baada ya nyingine na uweze kunielewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Nimeanza mwanzo kwa kukufahamisha kwamba Diva ametokwa na machozi na amezungumza kwa huzuni, na mara hii hapa yupo kitandani. Story imekaa vipi? Inaitwa Hot Chamber. Mimi ni kazini wako naitwa Samba. Moja kwa moja wakati inabidi nikufahamishe juu ya kile kitu ambacho kinamtokea dadangu Diva the Boss mpaka yuko kwenye hali hii hapa, ambapo tunaamini anahitaji kukaa na wataalamu wa kisaikolojia kwa sasa ili mradi waweze kumweka sawa, kwa sababu asipokuwa makini basi tunaweza kumpoteza muda wowote. As you know, as I told you before kwamba amezungumza endapo atatokea amefariki hata kesho, basi akumbukwe kwa mema ambayo amewahi kuyatenda bwana, ambapo alikuwa hai hapa duniani. Very sad, very sad, very sad. Bwana, huyu hapa anaitwa Mayong Smaudi anasema sio kufa tu, anaweza kufuria kimziki au kuzeeka. Play part yako, kizazi kingine kitakuja. Nafikiri huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba Diva kuna muda amewahi kufanya muziki pia, kwa alikuwa anamaanisha nafikiri kuhusiana na career zake. Unajua kuna watu huaga hawana huruma kabisa na mtu ambapo anazungumza vitu fulani ama taarifa fulani ambayo inakuwa ni ya huzuni, kwa hiyo kwake inakuwa ni kitu tu cha kawaida. Kwa huyu ni jamaa ambaye yeye anasema Diva sio kufa tu, anaweza pia kupoteza vitu vingine vingi tu kwenye career yake, hata utangazaji na vitu vingine kama hizo hapo. Kwa hiyo lakini pia nikukumbushe mwanangu kwamba Diva bwana muziki alishaachaga kitambo sana, kwa hiyo unamuonea yeye sasa hivi anapiga utangazaji tu. Sawa, sasa nimetamani tu kupita na ujumbe wako, lakini nimeona watu wengi jumbe zao hapa ni kali kidogo. Wanaonyesha hasira, wako ambao wanampa pole, wako ambao pia wamehuzunishwa na hii story. Lakini nisikupotezee muda wako, nikurudishe tu kwenye story kwa sababu tuna mambo mengi pia ya kufanya. Bwana Diva hivi siku za hivi karibuni tunafahamu kwamba amekuwa akizungumza kutamani kupata mtoto, na moja kati ya kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi ni yeye kuwa na mahusiano na Shehe Abdulrazak ambaye tunamfahamu wengi kwamba yeye ndiyo mtaalamu wa mambo haya ya ujauzito na vitu vingine. Amekuwa anasema kwamba anaweza akasaidia wamama na vitu vingine kwa ajili ya kupata ujauzito, lakini kwa Diva the Boss watu wengi tulikuwa tunaamini kwamba kwa sababu amekuwa na mtaalamu wa mambo huyu, basi kila kitu kitakaa sawa. Sasa jana nafikiri juzi hapa Diva the Boss aliweza kuelezea kiundani kwamba yeye amekuwa, watu walikuwa wanamshangaa kwamba mbona amenenepa sana. Amefunguka jana kwamba unene wake haukuwa unene kama watu wengi wanavyofikiria. Diva alikuwa ni mjamzito, lakini hakuwahi kuweka wazi. Kwa bahati mbaya mimba yake imeweza kuharibika. So hiki kitu kinamuumiza sana. Ni mara nyingi Diva amekuwa akifunguka kwamba mimba zake zinaharibika. Nafikiri yuko na matatizo kwenye kizazi. Sasa Inawezekana miongoni mwa taarifa ambazo zimemuumiza pia ni yale majibu ambayo ameyatoa Mange, kwa sababu Mange ameelezea kiundani kwamba Diva sio mjamzito. Huo ni uhuni ambao anaofanya yeye na shehe yule mume wake ambaye Mange amekuwa anamuita mganga, ili mradi waweze kutengeneza pesa iaminike kwamba jamaa ana uwezo mzuri wa kusababisha mwanamke akapata mimba. Mange anasema shehe alienda kwa Diva the Boss, hakumuoa kwa kuwa anampenda, lakini alimuoa kwa sababu Diva ni mtu maarufu na shehe alikuwa anahitaji kutengeneza jina lake ya kibiashara. Kwa hiyo wametumia hii njia ya kuonekana Diva hatimaye amepata ujauzito kutoka kwa shehe, ili mradi basi shehe aonekane kama kweli anaweza kutibu matatizo hayo, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kuwapata wanawake kirahisi na kuwala pesa zao ni kuwashawishi, ni katika kuwashawishi waweze kukubali kusaidiwa kwenye mambo za ujauzito. Nafikiri hata kwa wachungaji huwa tunaona dada wengi inapokuja swala la kuombewa ili upate ujauzito wanajitokezaga wengi sana. Kwa hiyo inabidi shehe atumie njia hii hapa ili kuweza kutengeneza pesa. So wakati Diva yupo kwenye kipindi kigumu anakutana na hizi story, huenda zimemfanya alie sana, na inawezekana pia kweli amepoteza ujauzito, hatuwezi kujua. Hayo ni ya kwake, inawezekana anazungumza Mange ni ya kweli, hatuwezi kujua, tuachie wao wawili. Una maoni gani juu ya kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Diva the Boss kutoka Wasafi FM? Mimi naitwa Sam, naitwa Hot Chamber. See you next time.